Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamuhusu ALIKIBA na DIAMOND Platnumz. Tunafahamu kabisa kwamba ALIKIBA bwana ameachia ngoma na Diamond naye pia akaja akaachia ngoma muda mfupi tu akiwa ameshirikiana na Jux. Yani Jux alimshirikisha Diamond katika nyimbo nyingine tena ambayo inakwenda kwa jina la Enjoy. Ngoma ambayo sasa hivi bwana iko on trending namba 1. Umeona balaa hilo eh? Ngoma ya Diamond na Jux iko on trending namba 1 kwa sasa hivi, na Jux mwenyewe ameweka thumbnail kabisa pale Diamond, sura ya Diamond, which means kwamba anajua kabisa anachokifanya kwamba Mondi ndiye anayekimbiza kwa sasa hivi huko YouTube. Na ukitazama YouTube trending kwenye trending page kuna ngoma takriban 5 hivi au 6 ambazo Diamond amehusika, which means kwamba Diamond kweli ana kile alichokisema kwamba atashikilia trending kwa muda mrefu ni kweli kabisa, kwa sababu Diamond ana trend na ngoma hiyo ya Jux pamoja na ya yeye aliyoshirikishwa na Jux Enjoy, ana trending ngoma ya Shu ambayo ameshirikiana na Shelly kutoka South Africa, ngoma inakwenda kwa jina ya ngoma inaitwa Shu. Ana ngoma ina trend pia ya My Baby akiwa ameshirikiana na Chike kutoka Nigeria. Kuna ngoma ya Tajiri ya Lavalava pia ambaye naye pia ni msanii wa WCB, lakini kuna ngoma ya Lavalava na Diamond inaitwa Tuna Kikao na yenyewe nayo pia iko trending. Umeona bwana? So kiukweli ni kwamba Shu Audio pia vile vile ina trend, so which means kwamba ngoma za Diamond Platnumz bwana zinakimbiza on trending huko YouTube, na sio tu kwenye YouTube general trending, mpaka kwenye YouTube tab ya music trending kwa sasa hivi ngoma za Diamond zinaongoza. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Sasa ALIKIBA alivyoachia ngoma yake ni kwamba ilikuwa on trending, lakini Diamond akaenda kumchomoa pale baada ya hii ngoma ya Enjoy ilivyotoka. Sasa Kiba bwana alifanya interview na waandishi wa habari, akaulizwa kuhusiana na swala hilo kwamba anazungumziaje issue ya kutrend, kwa sababu imekuwa pia ni moja kati ya mada ambazo watu wengi sana wanapima uzito wa wasanii au potential ambao wako nayo kutokana na status zao na nyimbo zao ambazo zina trend katika page ya YouTube, ambapo Diamond Platnumz bwana moja, sorry, Diamond Platnumz baada ya kumtoa ALIKIBA kwenye trending ni kwamba ALIKIBA alivyoulizwa hilo swali akajibu kwamba trending sasa hivi unaweza ukanunua, yani ukiamua unaweza ukakaa trending. Umeona, unaweza ukanunua views ukasponsor video yako na ukapata views wengi na hatimaye mwisho wa siku ukajikuta huko on trending. Lakini sasa aibu inakuja pale ambapo unapotolewa baada ya kununua, lakini ukatolewa on trending. So hicho ndo kitu au hiyo ndo point ambayo ALIKIBA alijitetea nayo kuhusiana na swala hilo la mambo ya kutrend huko YouTube. Umeona bwana? So hapa tuna voice hapo, unaweza kumsikiza kidogo hapa Kiba akielezea swala hilo la mambo ya kutrend.
Okay, listen, nitakwambia ukweli, kuna watu trend unaweza kukaa ukiamua.
Umeona, ALIKIBA anakuambia kwamba trending unaweza ukakaa ukiamua. Yani trending unaweza ukakaa ukiamua. Umeona? Na Mwijaku naye pia alikuwepo akawa na support hiyo mada.
Watu wanalipia, wanafanya nini, wanakaa kwenye trend, lakini ukiona umelipia afu watu wakakutoa pale ndio issue sasa.
Umeona, anakuambia kwamba watu wanalipia wanakaa on trending, lakini ukiona kwamba umelipia alafu watu wakakutoa pale on trending ndio issue. So hicho ndo kitu ambacho ALIKIBA mwenyewe amejitetea kuhusiana na issue ya yeye kuchomolewa trending pale na Diamond Platnumz. Lakini sio hivyo tu, peji ni nyingi tu zimeripoti kuhusiana na swala hilo au majibu ya ALIKIBA kutokana na hiyo issue. Kuna mtu anasema bwana, jiwe moja tu la ALIKIBA tayari panya wote wameanza kutoka mashimoni walipokuwa wamejificha. Umeona bwana. Sasa hapa ni kwamba kuna IT, huyu jamani IT wa Diamond Platnumz huyu anaitwa Kim Kiando. Kama ushawahi kumsikia kipindi channel za Diamond zilivyokuwa zinapata mushkeli na nini, Kim Kiando ndo alikuwa anahojiwa, alikuwa responsible na mambo ya kumanage hizi channel. Sasa Kim Kiando yeye ndo ambaye yuko responsible na management ya YouTube channel pamoja na platform zote za social media network zote za Diamond na Wasafi yote kwa ujumla, Kim Kiando ndiye anayezimanage. So huyu jamaa ndo anayehusika na michongo ya views, subscribers na nini na kila kitu, malinki yeye ndo anayeshare na nini, huyu jamaa ndo kazi yake. Sasa yeye Kim Kiando ametoa comment yake kuhusiana na issue ambayo ALIKIBA ameisema kwamba trending mtu yoyote anaweza akakaa, mtu yoyote anaweza akanunua akajikuta yuko on trending, yani akanunua views akajikuta yuko on trending. Sasa Kim Kiando amejibu kwa Kiswahili sana, yani tunaweza kusema hivyo, yani amejibu kwa njia fulani hivi ya kimajungu majungu. Bwana, nadhani tunaelewa, yani watoto wa Uswahilini huaga tunasema kwamba ametupa jiwe gizani. Umeona? Alichojibu yeye amesema kwamba haya bwana, Katika posti yake, latest post ya Kim Kiando baada ya Alikiba kusema kwamba trending unaweza ukalipia ukanunua views na ukajikuta on trending, mtu yoyote anaweza akafanya hivyo, yani mtu yoyote anaweza akawa akatrend akiamua. Sasa Kim Kiando amesema hivi, haya, ameposti akaandika caption hapa inasomeka kwamba haya, acha niende zangu sokoni nikanunue trending YouTube, alafu akaweka emoji za kucheka. Kisha akasema kwamba nasikia kuna kikundi cha watu kinasema trending inanunuliwa huko, da, shule muhimu sana. Kwa hiyo ina maana kwamba shule, Alikiba anahitaji shule ili aweze kuelewa kwamba trending ya YouTube hainunuliwi. Hicho ndo kitu ambacho hapa Kim Kiando alikuwa anakimaanisha, na kuna peji nyingi tu zimeripoti kuhusiana na hiyo issue. Bwana, baada ya Kim Kiando kujibu hayo, kuna peji kadhaa zimeripoti. Kwa mfano kuna peji hapa ameandika kwamba bwana usicheke kwanza, hebu swipe left, kitu ambacho Alikiba amekisema kuhusiana na issue ya trending huko YouTube. Umeona bwana? So mambo yamekuwa ni moto kweli kweli, wameanza kutupiana vijembe huko mitandaoni. Yaani hii issue ya Diamond kutrend na Alikiba ngoma yake kuto kufanya vizuri, Alikiba amesema kwamba watu wananunua views ndio maana wana trend. Bwana, na Kim Kiando akiwa kama manager wa social network pale WCB ametupa jiwe gizani vile vile.
Wako kuwa.
Umeona bwana? So Alikiba pia amezungumza tena kuhusiana na hiyo hiyo issue kwa sababu amefanya interview kadhaa, sio interview moja, amefanya interview kama mbili hivi au tatu, na katika interview zote hizo Alikiba bwana ameligusia hilo hilo swala la mambo ya trending. Umeona bwana? Alikiba bwana amezungumzia hayo mambo ya kutrend na msimamo wake ni ule ule kwamba watu wananunua hizi views. Kutokana na kununua hizo views inachongichea kujikuta huko on trending. So hii ilikuwa ni kama dongo kwenda kwa Diamond Platnumz kwamba anafanya hiyo michongo ya kununua views. So bado issue ya kununua views bado inamwandama. Kesi skendo za kununua views bado zinamwandama Diamond Platnumz, kitu ambacho kuna watu wengi sana huwaga wapendi kweli kusikia hiyo michongo, lakini ndo hivyo. Na hii issue inategemeana. Tutafanya uchunguzi wa karibu kabisa ili tuweze kuangalia tujue kwamba ni kweli Diamond amesponsor au Jux amesponsor hii track kwa ajili ya kupata views zaidi au la. So tutafanya uchunguzi wa karibu, alafu mwisho wa siku bwana tutakuja kukuletea hizo detail, full detail, full story kuhusiana na huo mchongo wa mambo hayo ya manunuzi ya views. So it is what it is. Ukiwa kama mdau bwana, na wewe pia unaweza ukazungumza ya kwako. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.